Na mtazamaji popote pale ulipo, haujachelewa, hujambo na karibu. Hizi ni habari za Kirk Machweo. Mimi nikuletea naitwa Chris Sambu. Tuandamane mwanzo hadi tamati nikikujuza ni yapi ambayo yamekuwa yakitukia mchana kutwa tangia asubuhi hadi mida za saa 12:30 jioni wakati wa taarifa zetu za Kirk Machweo. Tuanze na taarifa ambayo inahusiana na kisa cha kung'olewa macho kwa mtoto Sagini. Ni kwamba maafisa wa DCI wamemkamata mshukiwa mkuu wa tukio la kumng'oa macho mtoto wa miaka 3 Junior Sagini. Polisi wakiruhusiwa na mahakama kumzuilia Alex Maina Ochoki mwenye umri wa miaka 26 baada ya kutiwa nguvuni Jumapili usiku. Mbele ya mahakama mjini Kisii, polisi wamedai kuwa lengo la kumzuia mshukiwa mkuu ni kuruhusu uchunguzi zaidi kuendelea. Haya yanajiri wakati mamake mtoto Sagini akihojiwa kuhusu kisa hicho, huku akishtakiwa kwa madai ya kumtelekeza mwanawe. Washukiwa wengine watatu wanahusishwa na kisa hicho cha kumng'oa mtoto macho, ikiwemo mwanafunzi wa kidato cha tatu kwenye shule ya upili eneo hilo pamoja na mwanaume na mwanamke wenye umri wa makamu. Na tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na kisa hicho, ni kwamba baraza la magavana nchini sasa limepinga vikali hatua ya kubanduliwa kwake gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Kwa taarifa kwenye vyombo vya habari, magavana wanalitaka bunge la seneti kutoa uamuzi mwafaka kuhusiana na kubanduliwa kwake Mwangaza pamoja na kubuni sheria itakayotoa mwelekeo kabambe kuhusiana na mchakato mzima wa kubanduliwa mamlakani kwa gavana. Magavana wameshikilia msimamo kuwa hatua ya kubanduliwa kwake Mwangaza haina msingi thabiti, kwani hajakuwa mamlakani kwa muda. Hapo kesho bunge la seneti linatarajiwa kufanya kikao maalum ili kusikiza mswada uliowasilishwa wa kumbandua Mwangaza mamlakani.
Is a very weighty matter. Impeachment of the governor for Meru County. The Council recognizes and appreciates the critical role that the Senate plays in representing the counties and protecting their interests. The pivotal role of the Senate in the process of impeachment for governors, as outlined in Article 81 of the Constitution and Section 33 of the County Governments Act, cannot be underscored. We implore upon the Senate to be guided by the rule of law and the jurisprudence set by the Honorable Courts on the threshold for removal of a governor. The Senate also needs to take into account the peculiar facts and the circumstances of the case. The governor has been in office for a period of 4 months only, and to date, she has not yet been fully able to set up her government. As a council, we are committed to ensuring that our 47 governments remain accountable, transparent, responsive, and effective in delivering of the public good. We urge the Senate to consider enacting a legislation that will regulate the relationship between the county assemblies and the executive. The law should also provide for timelines within which an impeachment motion can be introduced in the assemblies that mirrors the procedure for recall under the Elections Act.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua amehusuta upinzani kwa maneno yao dhidi ya mpango wa kifedha wa Hustler Fund kwa Wakenya, akisema kuwa hawana nia nzuri kwa maendeleo ya taifa. Aidha, Gachagua amewataka Wakenya kuendelea kukopa fedha kupitia hazina hiyo, akisema kuwa itaimarisha maisha yao haswa biashara, na kuwa Hustler Fund ni mbinu ya kipekee ambayo ilizinduliwa humu nchini ili kupanua biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo.
Siku kadhaa baada ya hazina ya Hustler Fund kuzinduliwa na Rais William Ruto, hisia mbalimbali zinazidi kutolewa na washikadau mbalimbali, baadhi wakiunga mkono na wengine wakipinga. Hata hivyo, ni mpango unaozidi kupigiwa upatu na serikali. Kufikia asubuhi ya leo, takriban bilioni 4.9 zikikopwa na Wakenya.
And by the way, we are doing well. As of this morning, Kenyans have borrowed 9.4 billion and they have paid back 2.6 billion. So, and it is not much, but when you borrow repeatedly, it's a lot of money.
Akizungumza alipozindua mfumo wa uzalishaji katika Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Dedan Kimathi, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kuchukua fursa iliyopo na kujiendeleza pamoja na biashara zao kupitia hazina ya Hustler Fund.
And the way that system is working, the more you borrow and pay, you build your credit rating. So you start with 500, you pay, they go to 800, you pay, up to 50,000. And if you don't pay, that is it. You never borrow again.
Akiusuta upinzani, Gachagua amesema kuwa wanaopinga Hustler Fund wanafanya hivyo kwa manufaa yao ya kibinafsi na kuwa yeyote ambaye anapania kukopa na kutolipa anajirudisha nyuma kimaendeleo.
Borrow the 1,000, invest, pay back. Borrow another one, invest, pay back. I want to ask our people to ignore the retrogressive call by the Azimio characters not to pay money they have borrowed from the Hustler Fund.
Ripoti ya hazina hiyo ya Hustler Fund inaashiria kuwa kufikia leo Wakenya wamelipa takriban shilingi bilioni 2.6 baada ya kukopa bilioni 9.4.
We are honored to have our
Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Kirk Machweo.
Na mtazamaji, baada ya hapo naibu rais Rigathi Gachagua alifika katika mji wa Nyeri kuzindua kuwepo kwa mtandao wa Wi-Fi sokoni Nyeri. Akizungumza kwenye hafla hiyo, naibu wa rais amesema kuwa hatua hiyo italeta mabadiliko mengi kwa wachuuzi na wafanyabiashara wengine sokoni humo na kukuza biashara ya mtandaoni, huku akisema kuwa serikali inalenga kuzindua mtandao wa Wi-Fi katika soko 25,000 humu nchini. Uzinduzi huu ni mojawapo ya mradi chini ya mpango wa serikali ya Kenya Kwanza inayolenga kukuza teknolojia na kuleta mabadiliko ya kidijitali nchini.
Nimwalike afisa mkuu mtendaji wa idara ya teknolojia ya habari Bwana
It is an honor and
The Deputy President of the Republic of Kenya, Governor, and all protocols observed. Wewe hakuna aliye na uwezo kama wako. Baba, tumejionea nguvu zako ukitushindania.
Sisi nitakupigia simu saa 1 asubuhi uniambie umeshika watu wangapi na upeleka kotini wangapi. Please sit down. And that one, because wewe hata kama uko in charge wa Nyeri, wa region yote, unaishi hapa Nyeri. So ni mzuri kama unaishi hapa Nyeri kuwe na usalama. Tumefika hapa katika Nyeri. Nyeri ndio headquarter ya Nyeri County na ndio ilikuwa headquarter na mpaka wa sasa ndio headquarter ya region yetu ya Central Kenya. Na tunataka kusema tumeshukuru sana huu mradi wa serikali wa free wifi kwa wafanyabiashara wetu hapa katika soko, watu ya 2NK na wale watu wako katika hii stage ya chini wanaweza kutumia WhatsApp, watumie internet bila malipo yoyote. Ndio zile pesa wangetumia kwa hiyo malipo ya kununua bundles waongeze kwa biashara. Huu mpango wa serikali tunataka kuweka wifi katika soko na mastage 25,000 katika Jamhuri ya Kenya. Na kwa hivyo tumeanzia hapa Nyeri na tutapeleka Othaya, tutapeleka Karatina, Mukurweini, huko Muiga, huko Naro Moru, mpaka kila mtu aingie kwa mtandao, kwa sababu siku hizi Kenya imebadilika, lazima ukuwe kwa mtandao ndio uweze kujua ni nini inaendelea. Kwa hivyo huu ni mpango wa serikali na vile tuliahidi nyinyi.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba chama cha madaktari nchini KMPDU kimetoa makataa ya siku 30 kabla ya kuanza mgomo wa kitaifa. Akiweka wazi taarifa hiyo, katibu mkuu wa KMPDU Daktari Davji Atellah amesema kuwa madaktari wote watashiriki kwenye mgomo huo ili kushinikiza serikali kuu pamoja na serikali za kaunti kutekeleza mkataba wa maafikiano wa mwaka 2017. KMPDU inasema masuala yaliyofikiwa kwenye mkataba huo kama vile kuajiriwa kwa madaktari zaidi, kupandishwa vyeo na kuhakikisha madaktari wana vifaa hitajika kazini hayajatimizwa. Aidha, KMPDU sasa inaitaka serikali kuu pamoja na serikali za kaunti kuwapa kandarasi za kudumu madaktari ambao wamekuwa wakihudumu chini ya mpango wa afya wa wote UHC.
We wish to state that KMPDU continues to be available for the remainder of the month since we issued our notice of intentions to strike on 28th of November 2022. And so far, we appreciate that the Ministry of Labor has appointed a conciliator. But up to date, we've not had any engagement. And therefore, in the absence of this, KMPDU reiterates that the industrial action that has been contemplated and the notice has been issued will actually go on, and we will have to go on strike or to carry out any other industrial actions that we deem necessary in the month of January. And we want to tell the public that when that happens, it will not be the doctors who are on strike. It will be the government, both the national and the county government, that are on strike, because giving them 30 days of notice for engagement is sufficient for a resolution. It will be in bad faith to tell us to give time for engagement once we start strike or once we go into industrial actions when that time has been provided. It will be of no use to say that healthcare is essential services when 30 days elapses without meaningful engagement on the issues that have been signed and agreed upon by the union and the government.
Kwingineko ni kwamba zaidi ya wanawake wazee 200 wanaoishi kwenye makazi duni ya Kiandutu kwenye kaunti ya Kiambu wanalalamikia kutengwa na familia zao na kupuuzwa na serikali. Wazee hao wametaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kiambu kuingilia kati kwa kuwapa msaada na kurudisha pesa za uzeeni ambazo pia huchelewa wakati mwingi. Zaura Morin anaarifu kwa kina.
Wanawake waliokuwa wakipokea mgao wao wa pesa za uzeeni kutoka kwa serikali ya kitaifa sasa wanataka mpango huo uendelezwe. Hili linajiri wanawake wazee kwenye makazi duni ya Kiandutu kwenye kaunti ya Kiambu wakilalamikia kutengwa na familia zao na hivyo basi kupitia hali gumu ya maisha ikiwemo ukosefu wa dawa kwenye hospitali za kaunti na kuwasababishia kununua kwenye kemia ambayo ni bei ghali.
Sasa mtu akiwa hali kama hii ama hali kama ya wale watoto wa disability, watu wetu wa nyumbani wanatuachilia. Sasa unaona communities ndio inasaidia, ndio tuko hapa tukiomba serikali itusaidie na ile pesa ilikuwa inapeana ya uzee, juu wengine wako under medical, tuko na shida sana. Ndio tunaomba serikali tusaidie, itupee madawa kwa mahospitali hakuna madawa, tunanunua haya. Alafu watu wenye wako na uwezo, watu wetu wa manyumbani walituachilia. Sasa serikali tuko wapi? Ndio tuko hapa tunaomba tusaidie.
Hata hivyo, Eunice na wakazi wengine wa Kiandutu wameungana pamoja na kuunda kituo cha Eden ambacho husaidia watoto yatima, wakongwe na watu wenye ulemavu. Kituo hicho huwapikia wanawake wazee, kurekebisha nyumba zao na wakati mwingine kuwapeleka hospitalini ili kupata matibabu.
Mi nafanyaga kazi na Community Health Frontier, nasimamia wachocho wale wakonge, walemavu na wale watoto mayatima. Ni shosho wengi wanahitaji chakula, kama huyu hata pesa ya wasee hapatangi, na kuna wengi hata wamefikisha miaka 8 na hawapatangi hiyo pesa ya wasee. Tena ningesema wenye wanapata hiyo pesa ya wasee iwache kukaa sana miezi 6 bila kupatiwa, juu wengi wamefungiwa manyumba, wengine wako kwa vitanda wamekosa dawa, pesa hata ya kununua madawa. Kwa hivyo ningeuliza governor wa Kiambu County, member of parliament na MCA at least wasaidie hawa wachocho.
Aidha, Steve Atuta ambaye ni msaidizi binafsi wa MCA wa eneo hilo amewataka wahusika ikiwemo mbunge wao Alice Ng'ang'a kuhusika katika kushughulikia suala hilo.
Ningeweza pia kuomba ofisi ya Mheshimiwa
MP wetu Alice Ng'ang'a, as she chairs the Committee for Social Protection kwa bunge, na amekuwa akisaidia wamama wajane, wamama wazee. Ajaribu sana Mama Muraguri vile atawekwa kwa program, ile program ya pesa ya wazee. Juu nimesikia bado hayuko kwa hiyo program, na najua Mheshimiwa Alice atafikiwa na hiyo ripoti na atamsaidia.
Maisha kwenye makazi duni ya Kiandutu yanakumbwa na ukosefu wa miundombinu ya msingi, ikiwemo barabara mbovu na mifumo duni ya maji. Nikiripotia runinga ya Kirk, jina langu ni Zaura Morin.
Na kwingineko ni kwamba serikali imeanza upya mpango wa kufufua mradi wa unyunyiziaji mashamba maji katika eneo la Tana Delta ili kuimarisha upanzi wa mpunga ambao haujaendelea katika eneo hilo kwa kufikia miaka 10 sasa. Ukulima wa mpunga utasaidia kuimarisha utoshelevu wa chakula na kukabiliana na baa la njaa lililoko hapa nchini. Wasimamizi wa mradi huo kutoka kwenye halmashauri ya maendeleo ya Tana River wanatarajia kuwa uzalishaji wa mpunga, sukari na vyakula vingine itaendelea kwenye kipande hicho cha ardhi kwenye ukubwa wa ekari 100.
Our initiative has been to actually revive this project and feed into the item number 1 of the government's agenda, that is food, agriculture and food security. So Tarda, as you have seen, it has the potential to feed not only this county but the entire country and the globe. So the focus here is to improve on the mechanization part, on the structures around here, on the resources, and basically improve even the livelihoods around here.
Kuhusu huu mradi venye itafufuliwa na serikali, hiyo mradi itasaidia wananchi wa hapa, na bali si wananchi wa hapa peke yake, itatusaidia sisi wa Kenya wote.
Tunatumaini kwamba ukifufuliwa, tunaamini kwamba maisha yatakuwa rahisi na tutaweza kusomesha watoto wetu vile inavyotakikana kulingana na mbinu ya elimu.
Sisi tunaona ya kwamba tutapata ajira sisi kama vijana, tutakuwa sasa tuko na kazi, hatutakuwa tena jobless. Na pia ikizingatiwa hii mradi ikifufuliwa, itakuwa sasa kuna plenty of food, hakutakuwa sasa na shida ya chakula hapa Tana River na pia Kenya mzima.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndiyo inaashiria mwisho wa matangazo ya taarifa zetu za Kirk Machweo jioni ya leo. Sina la ziada ila kutia nanga na kudondoka ndani ya meli ya taarifa tulizokuwa tumekuandalia hii leo. Mimi ni Chris Sambu. Kwa wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, tunakutakia usiku mwanana. Mwenyezi Mungu akipenda tena tupatane wakati mwingine, ila kwa sasa kwa heri.